And Tommy Mottola is a devil. I'm not supposed to say what I'm going to say right now, but I...
Leo tunaanzia mwaka 2009 tarehe 25 Juni, siku ambayo dunia ilimpoteza nguli wa muziki wa pop Michael Jackson. Kifo chake kimeendelea kuwa kizungumkuti huku maswali yakiwa mengi na majibu yakikosekana kabisa. Wengi wanadhani Michael Jackson alifariki kwa kuzidishiwa dawa tu kawaida, lakini wengine wamekuwa wakitoa nadharia tofauti kuhusu kifo chake. Kuna nguvu kubwa ambayo ilitumika kuondoa uhai wa Michael Jackson.
Please don't videotape what I'm going to say, okay? Turn that off, please. No, what? No, what? I don't mind. Tape it.
Katika miaka ya mwisho ya maisha yake, Michael Jackson aliacha kauli nzito zilizozua mjadala mkubwa hadi leo. Katika mahojiano na hotuba mbalimbali, aliwahi kumtaja mtendaji wa muziki Tommy Mottola kama shetani na kuishutumu Sony Music kwa madai ya kumdhibiti, kumnyima haki ya kazi zake na kuamua kila hatua ya maisha yake ya kisanii. Kauli hizi zilimfanya Michael Jackson aonekane kama msanii aliyekuwa vitani na mfumo mkubwa wa tasnia ya muziki. Baada ya video ya kumsema na kufichua siri za mkurugenzi mtendaji wa Sony Music Tommy Mottola, Michael Jackson hali yake ilianza kubadilika. Maisha yake binafsi yalizidi kujaa sintofahamu. Alizungukwa na madaktari wa ajabu, dawa nyingi za siri zilianza kumwandama kwenye maisha yake na ratiba kali za maandalizi ya tamasha lake la This Is It. Baadhi ya watu wa karibu naye baadaye walidai kuwa dawa alizopewa kwa madai ya kusaidia usingizi na uchovu zilimfanya awe dhaifu na asiwe na uwezo wa kupinga maamuzi yanayomzunguka. Hata hivyo, madai haya hajawahi kuthibitishwa rasmi. Mnamo Juni 2009, kile kinachoitwa simu ya mwisho ya Michael Jackson kilivuja.
What's wrong, Michael?
I don't know if I should tell you this, but I don't know who may be listening. There may be a group of people. They want to get rid of me. They don't want me here anymore.
I don't understand.
Michael Jackson alifanya mawasiliano ya mwisho yaliyoacha maswali mengi kwa mashabiki wake duniani, kitu kilichoitwa Last Call. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Michael Jackson alikuwa akizungumza mara kwa mara na wafanyikazi wake kuhusu mazoezi ya tamasha la This Is It, wasiwasi wa usingizi na hofu ya kutofanya vizuri jukwani. Alilalamika sana kukosa usingizi kwa siku nyingi mno, hali iliyomfanya ategemee dawa kali za usingizi alizopewa na daktari wake binafsi anayefahamika kama Conrad Murray. Conrad Murray alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, zaidi ya daktari na mtu ambaye alimwamini mno. Sasa taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa Michael Jackson alikuwa akizungumzia vitu vingine kabisa kuhusu afya yake, lakini ukweli ni kwamba Michael Jackson kwenye simu iliyovuja inayoitwa Last Call aliweza kuzungumza na Conrad Murray na kumwambia kuhusu hofu yake ya watu waliopanga kuondoa maisha yake na watu ambao hawakutaka kabisa Michael Jackson aendelee kuishi duniani. Alizungumza ya kuwa kuna watu wamepanga njama wanitilie madawa, hawataki kabisa kuniona hapa duniani. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kutaka kuwasaidia tu watoto na mtoto wangu, kitu ambacho Michael Jackson alikizungumza. Na baadaye, baada ya simu hiyo, Michael Jackson hakuonekana na kusikika tena. Simu hii ilikuja kuvuja wiki chache baada ya kifo cha Michael Jackson, ambacho kilitokea Juni 25 mwaka 2009. Simu na mazungumzo ya mwisho yalionyesha kuwa Michael alikuwa amechoka sana, dhaifu na akihangaika kupumua wakati mwingine. Taarifa mbalimbali zinasema sauti yake ilikuwa nzito na mara nyingine isiyoeleweka kabisa. Hali hii ilichukuliwa kama ishara ambapo Michael Jackson alionekana ametumia matumizi makubwa ya dawa. Asubuhi ya Juni 25, Michael alitakiwa kuendelea na maandalizi ya tamasha, lakini hakuwahi kuamka tena. Baadaye ilibainika kuwa alifariki kutokana na sumu ya dawa ya acute propofol intoxication. Dr. Murray alipatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia mwaka 2011 kwa kumpa dawa hiyo nje ya mazingira salama ya kitabibu, lakini taarifa hizi zilionekana kuwa za uongo na taarifa za kupikwa ili kuficha ajenda ya siri ambayo ilifanyika nyuma ya kifo cha Michael Jackson. Taarifa zinasema kifo chake hakuwa na uchunguzi uliowekwa hadharani. Hakukuwa na taarifa yoyote iliyotolewa ikihusisha uchunguzi wa wazi kuhusu kifo cha Michael Jackson. Mpaka leo hii simu hii inaendelea kubeba historia ya maisha na harakati za mwisho za maisha ya Michael Jackson, na mpaka leo watu wanajaribu kutafuta ufumbuzi ni nani hasa walikuwa nyuma ya ajenda ya kumwangamiza na kumwondoa duniani msanii nguli wa muziki wa pop duniani Michael Jackson.